Laisa kullu man yadda'i mahabbata Allahi lahu sadiqan fi da'wahu, sio kila ambaye anayedai anampenda Mwenyezi Mungu katika madai yake ni mkweli anampenda Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kila Muislamu utakapomuuliza leo, hal tuhibbu Allaha, je, unampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Fayaqulu laka annahu yuhibbuhu, atakwambia ya kwamba anampenda Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini vipi utajua kiumbe hiki kinampenda Allah Subhanahu wa Ta'ala? Na vipi utajua kiumbe huyu anapendwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala? Naomba masikizi yako pamoja na akili yako ufuatane na mimi, tuangalie alama ambazo zitathibitisha mapenzi ya kweli ya kiumbe huyu kumpenda Allah Subhanahu wa Ta'ala na Allah kwenda kumpenda kiumbe huyu. Fakad aqama jalla wa ala lihadhihi almahabbati alamatin tadullu alaiha, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekwenda kuweka alama mbalimbali za kudhihirisha ya kwamba anampenda kiumbe chake na huyu kiumbe anampenda Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kupitia yale madai ya kumpenda Allah jalla fi'ala. Fa idha makhtassa Allahu 'abdan bimahabbatihi wa qarrabahu ilayhi, na pindi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapoyatoa mapenzi yake akayafanya haswa ni maalum kwa kumpenda kiumbe chake fulani, kwa kumpenda mja wake fulani na kumweka karibu yule kiumbe chake, dhaharat alayhi tilka alalamatu, zitakwenda kudhihirika, zitakwenda kujitokeza hizo alama ambazo kwamba zinadhihirisha mapenzi ya Allah juu ya kiumbe hicho. Allati tuakidu husula almahabbati wa sidqa man yadda'iha, alama ambazo zitatoa uhakika juu ya kuyapata mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kwamba madai yake ya kweli ya kumpenda Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kweli kama anavyodai mwanadamu.